Hii ni ndoto ambayo ukiota unapaswa kuwa makini sana sana sana. Karibu tena, kama ni mgeni hakikisha umesubscribe, lakini pia umecomment na ukilike, itakuwa vyema sana. Ndoto ukiota uko mochwali. Amen, uko mochwali. Hii inaashiria kwamba kuna roho ya mauti, either inakufuatilia wewe au kwenye familia yako, na ni mbaya zaidi pale ambapo unaota wewe ndo umelazwa mochwali. Amen. Hii maana yake ni roho ya mauti, na ni roho ya mauti ambayo imefika to that extent. Kuna wakati watu watakwambia, ambao ni watu wa rohoni, watakwambia tumekuota uko mochwali. Hii ni roho ya mauti ambayo inakufuatilia. So make sure unakuwa makini sana sana unapoota hizi ndoto. Ndoto ukiwa mochwali au ukajiota wewe uko mochwali. Kuna muda mwingine utaota tu jeneza. Hii ni ndoto pia ambayo inaashiria kuna mauti zinakufuatilia. Ni jambo la msingi kuchukua hatua ya kimaombi na kucancel out. Remember, Mungu anakuonyesha ili ushughulike. Mungu hakuoteshi ndoto ili ushangae. Mungu hakuoteshi ndoto ili uogope. Mungu hakuonyeshi ulimwengu wako wa roho ili usimulie tu watu. Amen. Lazima ukae kwenye maombi. Ndio maana kila mtu anapaswa ajue kuomba. Moja ya kitu ambacho kwenye group tutawekeza zaidi ni kila mtu kujua kuomba. So hakikisha unakuwa mtu muombaji, sio wa kutegemea kuombewa, because kuna matatizo unapaswa uyasolve wewe, especially matatizo ya kindoto kama haya. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.